Uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa kutokana na usajili mzuri ambao wamefanya, kutokana na kuwa na kikosi imara, kuna hatihati wakikutana na timu moja wataipiga jumla ya mabao 10 na yanaweza yakazidi kutokana na kasi ambao wanaendelea nayo kwenye mechi ambazo wanazicheza ndani ya ligi kuu bara. Ipo wazi kwamba miongoni mwa timu ambazo zimefungwa zaidi ya mabao 4 kwenye uwanja walipokutana na Yanga ndani ya ligi kuu bara msimu wa 2023-24 ni pamoja na KMC, JKT Tanzania pamoja na watani wa jadi Simba, ambapo katika mchezo uliochezwa Novemba 5, 2023 baada ya dakika 90 ubao wa uwanja wa Mkapa ulisoma Simba 1-5 Yanga. Katika mchezo huo mzawa Clement Mzize alitoa jumla ya pasi 2 huku bao la 5 msumari wa mwisho ukifungwa na mwamba Pacome Zouzoua kwa pigo la penati na kukamilisha 5G katika mchezo huo uliokuwa na ushindani mkubwa. Ali Kamwe, ofisa habari wa Yanga, ameweka wazi kuwa kuna timu inaandaliwa dozi ya maana kutokana na kuwa na maneno maneno mengi, jambo ambalo linawafanya wazidi kufanya mipango mizuri ili wakikutana nayo waweze kuifunga zaidi ya mabao 5. Kuna timu ambayo ina maneno maneno mengi inaongea, wakati sisi tunakwenda kufanya usajili wa kuchukua kina Okra Magic kwenye usajili wa dirisha dogo, wao wakaenda kuchukua kina Vunja Bei. Sasa tunaamini kwamba kwa namna ambavyo sisi tunaendelea na maandalizi mazuri, kuwa na kikosi bora ambacho kinapata ushindi, tukikutana nao uwanjani kuna kitu ambacho kitatokea, lakini ngoja tusubiri na tuone, kwa sababu hii kasi ya Yanga ni burudani kweli kweli. Kila mmoja anajua, kila mmoja anaona kile ambacho kinafanyika. Wachezaji wanajituma, mashabiki wanajitokeza kwa wingi. Katika hilo wazidi kuendelea kufanya hivyo, kwa sababu shabiki ni mtu muhimu sana kujitokeza uwanjani, na wachezaji wanatambua kazi yao ni kuendelea kuwapa burudani. Ukichagua kuishabikia Yanga, umechagua kuishabikia burudani. Hivyo wananchi, tuendelee kuwa pamoja kila hatua. Naitwa Dunyamadizo Mliuka, a boy from Njombe, place to be.